Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni matumaini yangu kwamba kila mtu, kila mmoja amelindwa na nguvu za Mungu. Siku ya leo, siku ya baraka kabisa. Kama kawaida yangu kwamba kila Jumapili ni lazima niwasalimie. Lakini kwanza huwa natanguliza shukurani, kuwashukuru watu wote ambao mmekuwa mkinisupport kwa ku watch nyimbo zangu. Ninasema asante na Mungu awabariki sana, kwa sababu ile neema ambayo Mungu amewapatia ya upendo ndio inayofanya kila siku niweze kupata neema mpya. Mnaponisupport ndipo ninapoendelea kukua na kuongezeka. So nina appreciate sana, niseme asante, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kitu kimoja katika Jumapili ya leo nataka nikutie moyo kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, na usikubali mtu kuua ndoto zako. Usikubali mtu yoyote kukufanya uweze kujiona wewe sio wa thamani ama uweze kuishusha thamani yako. Wewe ni mtu wa thamani sana. Na katika hilo basi usimuache Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa uthamani huo. Yawezekana ama niseme kwamba hatukustahili kuwa hivi tulivyo, wala haukustahili kuwa hivyo ulivyo. Ni kwa sababu ya Mungu ndiyo maana uko hivyo ulivyo. So usimuache Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyekupa uthamani na yeye ndiye aliyekupa nafasi ya kuwepo hapo ulipo. Hebu jaribu kufikiria hapo ulipo ni wangapi wanapatamani kuwepo hapo ulipo. Yawezekana unapaona ni padogo, yawezekana unapadhalau, lakini kumbuka kuna maelfu ya watu wanaomba kama wewe, wanafunga kama wewe, wanatamani wafike kama ulipo. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya ni kwamba Mungu amefanya wewe uweze kuwepo katika nafasi hiyo, ama niseme kwamba Mungu amefanya wewe upate na mwingine akose. So wewe ni wa thamani. Chunga sana ulichonacho, kilinde sana ulichonacho, ili muovu asije akakinyakua. Mungu akubariki sana, na niseme kwamba asitokee mtu yoyote wa kukufanya ama wa kukushusha ukajiona kwamba wewe sio wa thamani. Aliyekuumba ndiye aliyekufanya wewe kuwa hivyo ulivyo. Jiheshimu, jitunze, jipandishe kiwango, jione kwamba wewe ni wa thamani na wewe ni mbegu ya Mungu. Mungu awabariki sana, ninawapenda, asanteni sana.